Crystal Palace hasa wanapokuwa dimba la ugenini unawaonaje?
Wanapo wako nyumbani.
Wako nyumbani, okay. Waliopo ugenini Arsenal, okay, nyumbani, yes.
Ukijaribu kutazama mechi za Premier League 19 ambazo walizicheza msimu uliopita, walifungwa michezo minne tu. Ni Crystal Palace ambayo ilitoka sare michezo 8 na wakashinda michezo 7. Kwa hiyo hawajawa wepesi, na Patrick Vieira ni mtoto wa Arsenal, unaweza ukasema hivyo, kwa sababu ufalme wa Patrick Vieira kwenye mchezo wa mpira wa miguu umetoka Arsenal. Amekuwa moja kati ya managers ambao wameifanya Crystal Palace kuwa very compact, na hii ni London Derby. Mechi ya kwanza Crystal Palace hawataki kuwa daraja, kwa sababu msimu huu moja kati ya timu ambazo zinatajwa huenda zikafanya vizuri ni pamoja na Arsenal, kutokana na aina ya usajili ambao wameufanya. Kwa namna ambavyo Patrick Vieira amekuwa akitengeneza timu, bila shaka yote ile ataenda kuwasumbua Arsenal. Sidhani kama watakuwa na mechi nyepesi usiku huu wa leo, pamoja na kuwa wamekuwa na pre-season nzuri sana. Niliona mechi yao ya Emirates Cup dhidi ya Sevilla ilikuwa ni moja kati ya mechi bora. Nilimwona Gabriel akipiga hat-trick kwenye ile mechi. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, na possibly kwa namna ambavyo Vieira anatengeneza timu, kutakuwa kuna slight advantage kwa Arsenal. Wanaweza wakapata ushindi labda wa goli 1-0 kwenye uwanja, kwa sababu Crystal Palace wamekuwa wagumu. Wanasumbua sana watu, na hasa wanapokuwa pale Selhurst Park kwenye uwanja wao wa nyumbani.
Hawafungiki kirahisi. Vipi Arsenal msimu huu unawaonaje yani?
Ukijaribu kuangalia washindani wa Arsenal, yes, Arsenal ndio timu ambayo katika misimu mitatu ya hivi karibuni wao ndio wamespend kiasi kikubwa cha pesa kwenye kusajili wachezaji kuliko timu yoyote ya Premier League, kwa sababu nyuma yao wako Manchester City, wako Chelsea wamespend pale, pamoja na Manchester United ambao wanafuatia pale. Lakini ukijaribu kutazama nguvu ya Tottenham Hotspur, Liverpool, Manchester City na hata Manchester United yenyewe, sioni kama kuna muujiza kwa Arsenal. Wanaweza wakarudi pale pale kwenye nafasi ya 5, ya 6.
Sio kivile.
Watu wengi wamekuwa wakiwataja kuingia kwenye nne bora, lakini utahitajika muujiza mkubwa kwa Arsenal kuweza kuingia. Wanao vijana ambao labda tuwape msimu huu na msimu unaokuja wanaweza wakaleta kitu. So siamini kama wanaweza wakamaliza ndani ya nne bora.
Jioni ya leo.